Kuungwa mkono na Chama cha Kikomunisti cha Uchina katika kuimarisha miundo yake. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema chama cha UDA kinalenga kujenga na kuimarisha miundo yake ya chama cha kisiasa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali ya Kenya Kwanza itafanya kazi kwa ukaribu na serikali ya China katika kujenga na kuimarisha miundo za siasa za chama tawala UDA. Akizungumza alipomkaribisha balozi wa Uchina nchini katika makazi yake Karen, Gachagua amesema vyama vilivyoanzishwa kwa itikadi thabiti vinachangia utulivu wa kijamii na uchumi wa nchi.
We were happy to receive your officials from the ruling party. And we developed a partnership because now the CPC and UDA are ruling parties. So we are one. And we think we should form some good partnership. I did request your delegation to consider us as your small brother, because we are a young party. Our party is hardly 1 year old. This party was formed a few months before the general election in 2022. It is undoubtedly the party of the future. It's a party that is popular across the whole country. It's a very democratic party. We allow internal democracy to thrive within the party. We let everybody do what you want, to say what you want. But we want to develop that party like the CPC, a party for a century. And we are asking for your hand as our brothers to hold our hand so that you can help us nurture our democracy. Again, we want to ask the CPC to help us to develop capacity, to train our people on how to manage a political party, how to develop the philosophy, how to build on our manifesto. So there is a lot we can learn from China. So when our Secretary General told me that the Central Committee has invited us to visit China, I was very happy because we want to learn. How is it that a party is so strong, is even stronger than government? It's really, we want to learn, we want to learn. So I'm very eager to come to China and spend some time to learn. We would want our UDA party to be as strong as the CPC.
Naibu Rais aidha amepongeza uhusiano mwema wa biashara kati ya Kenya na Uchina, akitaka mataifa haya mawili kuendelea kuhimiza uwekezaji katika sekta mbalimbali. Kauli yake imeungwa mkono na balozi wa Uchina ambaye amekariri nchi ya China iko tayari kuunga mkono chama cha UDA na kwamba wana imani na uongozi wa Rais William Ruto. Beatrice Njoroge, Look Up TV.
Mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Luteni